Katika kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinalindwa, leo tumefanya zoezi la kupanda miti kama sehemu ya utunzaji wa mazingira na kulinda vyanzo vya maji, ambapo kwa mji wetu wa Tunduma tuna changamoto ya maji chini ya ardhi. Visima vingi ambavyo tumevichimba vimekuwa na uwezo wa kuzalisha chini ya lita 5,000, lakini visima hivi viwili vilivyoko hapa, kimoja kinaweza kuzalisha lita 13,000 kwa saa na kingine lita 17,000. Hivyo tunakuwa na kwa eneo hili tunakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 30,000 kwa saa. Kama Wizara ya Maji tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutenga fedha nyingi za kufanya utafiti pamoja na kuchimba visima kwenye mji wetu wa Tunduma kama sehemu ya jitihada ya kuondoa adha ya uhaba wa maji kwenye mji huu. Tunatarajia kwamba mara tutakapokamilisha kuendeleza visima vyote ambavyo tumevichimba, tutaweza kutatua adha ya maji kwenye maeneo mengi ya mitaa ambayo ilikuwa imebaki bila kupata huduma ya maji. Katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa, kama RUWASA na wasambazaji wa maji kwa jamii, tumekuwa tukikutana na changamoto ya uchafuzi wa vyanzo vya maji, lakini pia kwa mji wa Tunduma kumekuwa na changamoto ya visima vingi binafsi ambavyo vinachimbwa holela na hivyo kuathiri mgawanyo wa rasilimali maji kwa baadhi ya wateja. Kuna baadhi ya wananchi ambao wanachimba visima binafsi wamekuwa wakilalamika visima vyao kukauka kwa sababu wengi wanachimba bila kufuata utaratibu, kiasi kwamba athari inajitokeza kwenye mgawanyo ule wa maji chini ya ardhi. Na hivi tumeanza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakutana na jamii, tukianza na mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri zetu mbili, kwa maana halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba.
Tulioko hapa wote kama unavyotuona ni wadau wa Kidakio cha Momba, kuhamasishana katika usimamizi wa rasilimali za maji, kusimamia vyanzo vya maji. Hili ni jukwaa letu la tatu. Tumeshakuwa na hili jukwaa tayari tulishalianza, na jukwaa hili tunakuja kupanga mipango ya kusimamia kwa pamoja rasilimali za maji tulizonazo kwenye eneo letu la Kidakio cha Momba. Maeneo mengine ya madakio niliyotaja pia, kwa maana hizo catchment nako tunayo majukwaa. Leo tunafanya, na katika hili jukwaa letu la tatu tunajadili changamoto ambazo tunazo katika usimamizi wa rasilimali za maji na pia mafanikio ambayo tumeyapata kwa kutekeleza mpango ambao tuliuandaa mwaka 2020 wa kusimamia hizi rasilimali za maji. Tumeandaa mpango kazi. Mpango kazi mmojawapo ni kupanda miti kwa maana kwenye vyanzo vya maji. Na kipindi hiki ndicho kipindi muhimu cha kupanda miti. Upandaji miti tumeona pia tuwashirikishe wanafunzi wa hizi shule katika kutusaidia kwenye hili zoezi, maana ndio kizazi cha kesho, ili kiweze kuendeleza hiki chanzo, ili kiweze kuwa endelevu. Tumeamua tushirikiane na hawa wadau pamoja na hawa wanafunzi tuweze kupanda miti kwenye hiki chanzo cha maji cha Uhuru, ambacho kama mlivyosikia injinia akisema ni kwamba ni chanzo muhimu na kinasaidia mitaa zaidi ya mitatu, wananchi wanapata maji safi na salama. Hiyo sisi kama wanajukwaa tunatarajia kwamba zoezi hili la kupanda miti kama tulivyokubaliana kwenye mpango kazi linaendelea kwenye maeneo mengine ambayo tumeainisha yana changamoto.
Changamoto mbalimbali za uchimbaji holela wa visima, hasa kuna wengine ni Watanzania wenzetu wanafanya kazi hizo, na kuna wengine wanatoka nje ya nchi hii nchi ya jirani, wanakuja wanachimba visima kinyemela, wanaondoka. Hiyo ni hatari sana kwenye afya zetu sisi, kwa sababu maji chini ya ardhi yanakuwa na mwingiliano wa miamba mbalimbali, ambayo miamba mingine inasababisha baadhi ya madini kuingia kwenye maji moja kwa moja. Sasa hayo maji usipoyapima na usipoyachunguza kujua ubora wake, unaweza ukashangaa ukasababisha matatizo makubwa. Wafuate utaratibu. Hakuna anayezuiwa kuchimba kisima isipokuwa tu kwa utaratibu. Fuate utaratibu, wapewe vibali, wachimbe, tuvitambue ili na sisi tuweze kupata nafasi ya kuvifuatilia ubora wake mara kwa mara.
Muhimu katika kuendesha taasisi ya elimu kwa sababu tunatumia kwa kunywa wanafunzi, walimu, lakini pia wanapoenda maliwatoni, basi maji ni nyenzo kubwa inayotumika katika kufanya shughuli za usafi wa mazingira madarasani na nje ya darasa. Kwa sisi kama taasisi pia tumevutiwa sana na mradi huu kwa sababu tuna jukumu kama wanafunzi na walimu la kulinda vyanzo vya maji, na hii ni ishara nzuri kwamba kama taasisi pia tunajifunza na tunatakiwa tutekeleze kwa vitendo kuyalinda haya maji ambayo tumeyapata katika eneo letu na hasa katika shule yetu.
Ushirikishwaji wa namna hii ni mzuri sana na tunatakiwa tuunge mkono, na changamoto mbalimbali huwa zinatokea kipindi ambapo wakati watu wamepanda miti, hasa hususan kipindi cha kiangazi, Miti kuungua, misitu kuungua na miti kuungua na kuharibika. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ya hali ya juu sana kipindi cha kiangazi, na miti hii tuitunze, kwa sababu mwaka huu 2024 tumepanda, lakini 2025 tunatakiwa tuje tuhakikishe kama hii miti imeota. 2025 tuje tuhakikishe, wakati tunahakikisha na tunaendelea kupanda miti mingine. Ni aibu kubwa sana juu ya sisi ambao tunapanda miti. Leo tumepanda, lakini tukija 2025 tunakuta mashimo matupu hayajaota. Ni jambo ambalo halipendezi kwa binadamu ambaye mwenye utashi. Panda mti alafu mti mwakani unakuta umeharibika au haupo. Inatakiwa sheria ndogo ndogo ziwepo, zitungwe kwamba mtu akikabidhiwa mti akaupanda mti moja au mitano, basi mwakani tukikuta huo mti haupo katika ufuatiliaji, basi kuwe na adhabu ndogo ndogo ikiwa ni pamoja na faini.
Mtazamaji wa Jay Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.